Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Luo Nyanza siku chache baada ya timu ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna pamoja na kina James Orengo kuvamiwa na goons, mkutano wao ukavurugwa, ambapo tunapozungumza sasa hivi kuna watu ambao walipoteza maisha na wengi wakaachwa na majeraha. Kabla sija kufahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na changamoto ambazo zinaendelea kuwakumba viongozi wa ODM baada ya timu ya Linda Mwananchi kuvamiwa kule Homa Bay County, ningependa kukuomba ulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kwa kweli tangu kina Edwin Sifuna wavamiwe na goons kule upande wa Homa Bay County, mambo hayajakuwa mazuri kabisa kwa viongozi wa ODM, hasa Gladys Wanga pamoja na mbunge wa Homa Bay Town Mheshimiwa Peter Kaluma. Wanaendelea kujitetea kwamba wao hawakuhusika kwenye hizi fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule, lakini ni wao wa kulaumiwa at the end of the day. Gladys Wanga yeye ndiyo boss, yeye ndiyo kusema pale upande wa Homa Bay County. Na kwa hivyo kama alishindwa kuleta hali ya usalama, kama alishindwa kudhibiti hawa goons wasije wakamvamia Edwin Sifuna, basi hatujui ni nani mwingine ambaye angekuwa na huo uwezo. Gladys Wanga kwa kweli anaendelea kupambana kujaribu kuingia ground, lakini ground inaendelea kumkataa watazamaji wangu. Akijaribu kuzungumza na wananchi, wanamuuliza Babu Owino yuko wapi, wanamuuliza Edwin Sifuna yuko wapi, wanaanza kumheckle, wanaanza kumwimbia WANTAM, wanaanza kumwimbia Ruto must go. Na unajua hayo yote ndiyo matunda baada ya timu ya Linda Mwananchi kuvamiwa. Kama kweli wangekuwa hawataki kukumbana na haya masaibu, basi hawangedhubutu kuvamia timu ya Linda Mwananchi. Hii weekend ambayo imepita, watazamaji wangu, viongozi wa ODM walikuwa wanatarajiwa kufika kule upande wa Kakamega, kule upande wa Bungoma katika ziara zao za empowerment, lakini hilo halijaweza kufanyika watazamaji wangu. Ground imekataa, not unless mama Gladys Wanga aombe msamaha kwa Luo, kwa watu wa Mulembe Nation, basi hakuna lolote ambalo wako tayari kuzungumza na watu kutoka kule Luo Nyanza, kwa sababu madharau ambayo ilifanyiwa Edwin Sifuna, mavamizi ambayo ilifanyiwa kina Edwin Sifuna ni jambo la aibu, ni jambo ambalo hawawezi wakalikubali kabisa. Hayo ni madharau makubwa watazamaji wangu. Hizi jamii mbili zimekuwa zikiishi kama ndugu na dada, wamekuwa wakiishi kama marafiki, lakini unaona baada ya Raila Amolo Odinga kuaga dunia, watazamaji wangu, kuna baadhi ya viongozi ambao wanataka kumaliza huu urafiki, baadhi ya viongozi wa ODM ambao wanataka kusambaratisha huu uhusiano mzuri ambao umekuwa ukiishi kati ya watu wa Luo Nation na watu kutoka pale Mulembe Nation. Hebu jionea watazamaji wangu baadhi ya masaibu ambayo imekuwa yakimwandama Gladys Wanga wakati anaingia ground kuzungumza na wananchi, huku anayo serikali ikiendelea kufanya upelelezi ikiwemo kumuita ama kumsummon mbunge wa Homa Bay Mheshimiwa Peter Kaluma ajifikishe kwenye ofisi za NCIC aweze kujibu mashtaka, kujibu maswali kuhusiana na hizo fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kule upande wa Homa Bay County wakati kina Edwin Sifuna timu ya Linda Mwananchi ilikuwa na ziara zao za Linda Mwananchi Rallies. Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sa asaya ma jakom nobiro ka to antie. Omiyo kawuono ka jakom mar chama nobiro Kisumo, to kaka ung'eyo ni MCAs kawuono yawo assembly, gidich kocha takelo ujumbe margi kaachiel gi Ken Ahero. Ukawo. Wan wabiro ka gi jakom. Jakomwa mar chama en Gladys Nyasuna Atieno Wanga. Party leader marwa en Dr. Oburu Oginga. Adwaro winj wechegi maber. Jodalawa.
Ilitendeka kule Homa Bay. Yes. Bila kudanganya. Ile kitendo ilikuwa ni kitendo mbaya kwa sababu sisi tungekuwa tunapigana hapa, tungekuwa tunafanya siasa kweli? Ani mheshimiwa sasa tukanganya kwa sana atimanya abasi abasa bekura kano kanyale khana. Sawa. Nana bosi baleka Sifuna na cheyo bamale pesa ye siasa kweli. Sikila bali Beche kulubiraba muleke sabe huru. Sisi hatutaki watu wakuwe hawana amani. Kila mtu apewe amani na aombe kura yake kwa amani. Kwa sababu wewe ukijifanya bali niwe mbingu ikhale kwa mundu sasa bakota abantu bandi bakasabekho. Sofukila sa buli mundu kecha kasaba. Newe mwene niwe oli ne kura. Newe mwene wamanyile kura yokhare waye sekali kario. Sasa mtu asitutishe sana. Namwe bali nicha nese mbari kusiasa bali mundu kulisecha hano kuza bekura kanyalikhana. Lazima turuhusu watu wakuwe huru. Na kitu ya muhimu, mimi naomba wakazi wote wa Kenya na Bungoma hapa tuweke amani. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Tukishaweka amani itakuwa rahisi hata sisi ambao tunaomba kura kutembea tukiomba kura. Kwa sababu bila amani kwa lazima kupana kutoka.
Na watazamaji, kwa kweli mambo yanazidi kuchemka, na hawa viongozi wa Homa Bay laiti wangelijua hawangedhubutu hawa goons wakuje kuvamia timu ya Linda Mwananchi. Sasa hivi ndio wanajua walifanya makosa moja kubwa ambayo hii makosa kuja kusameheka, kuja kurekebisha, huenda tutakuwa tumefika kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kama kuna movement ambayo inasema sasa hivi hapa nchini Kenya ni movement ya Linda Mwananchi, ni movement ya WANTAM. Na kama wewe uko against Sifuna, kama unaweza kupanga goons against Sifuna, basi inamaanisha kwamba hata wewe haufai kabisa kukanyaga maeneo mengine. Unaona sasa hivi kwanza kule upande wa Mulembe Nation, viongozi wengine sasa hivi hawawezi wakaenda huko. Wakifika huko utaona wakifurushwa, utaona wakikuwa heckled, wakimbiwa WANTAM, kwa sababu tit for tat is a fair game. Hivyo ndio watu wa Mulembe Nation wameamua. Kama mnamvamia Sifuna kule upande wa Homa Bay, kule upande wa Luo Nyanza, basi hata nyinyi mkikuja hapa upande wa Mulembe Nation hapa kwa Waluhya, hata nyinyi you are not special, tutawapokelea the same vile ambavyo mlimpokelea kiongozi wetu Edwin Sifuna. Kama kweli hamkutaka mapokezi mabaya hapo upande wa Mulembe Nation, basi mngewapokelea vizuri. Lakini tunatumai watazamaji wangu, tunapoelekea pale 2027, hizi tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi zitaweza kuisha na hizi jamii mbili ziendelee kuungana, ziendelee kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu at the end of the day kura za Luo pamoja na Mulembe Nation ni kura ambazo zinaweza kweli kumsaidia Edwin Sifuna kupenya na kuelekea kule upande wa State House. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na a lot of tension inaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM. Je, kweli wataendelea na hii broad based government? Wataendelea kumsupport William Samoei Ruto? Na unaona kuna wale ambao tayari wameanza kukashifu kitendo ambacho kilifanyiwa Edwin Sifuna. Mbunge wa Suba North Mheshimiwa Millie Odhiambo ni kiongozi ambaye amekuwa mstari wa mbele kukashifu mambo ambayo alifanyiwa viongozi wa Linda Mwananchi. Alafu cha kustajabisha, unaona bado serikali inaendelea kujikokota kudeal na hawa goons. Waziri Kipchumba Murkomen yeye anasema ya kwamba kama unajua kuna mahali ambapo kuna goons, usifanye mikutano zako hapo. Kama unajua goons wako mahali fulani, don't go there. Hata kama ni barabarani, wewe usiende hapo. Hivyo ndio serikali imeamua kudeal na goons. Yaani ni kama hawa goons wamepatiwa tu chance kufanya vile ambavyo wanataka bila hata kuchukuliwa hatua yoyote, kwa sababu hatukutarajia matamshi kama hayo yangetoka kweli kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambaye ndiye anastahili kuhakikisha kwamba hawa goons wamekamatwa, barabara ni shwari, mikutano za viongozi zinafanyika bila mambo ya goonism. Lakini sasa unaona yeye anasema kwamba ukisikia mahali kuna goons wewe usiende, don't go there. Na komea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zimeingia sasa hivi kati ya viongozi wa ODM ya Linda Ground na viongozi wa Linda Mwananchi wanaoongozwa na Edwin Sifuna. Je, unaona kweli pale Mulembe Nation ODM itakuja kukubalika kweli? Na je, kule upande wa Luo Nyanza wataendelea kweli kuwaamini hawa viongozi wa ODM ambao kwa njia moja ama nyingine wanaonekana kuchochea fujo, ghasia dhidi ya viongozi wengine? Lakini hasara kubwa inaendelea kushuhudiwa kwa watu wao, kwa sababu idadi kubwa ya wale ambao walipoteza maisha yao kule upande wa Homa Bay County sio wengine bali ni wale tu wenyeji. Hawakuwa watu wa kutoka mbali, ni ndugu, jamaa na marafiki ambao walipigana, wakaumizana, wakakatana na mapanga eti tu kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Na wale ambao wanawapigania walimaliza siasa zao na wakaenda, na wale ambao kwa njia moja ama nyingine walikuwa wamewatuma wakuje kufanya hizo fujo na ghasia, wao wanaendelea kustareheka, wanaendelea kufanya biashara zao, wanaendelea na shughuli zao bila hata kutatizika. Lakini unaona jamii ambazo ziliweza kuathirika pale ground, zile familia sasa hivi ndio zinateseka, ndio zinaanza kupanga vile ambavyo watapata matibabu kwa wenzao ambao walijeruhiwa, Wenzao ambao walipoteza maisha yao, vile ambavyo wataanza kuwapumzisha. In short, hasara kubwa inakuanga ni kwa mwananchi wa kawaida, sio kwa hawa viongozi ambao wanawapigania, kwa sababu hawa viongozi wako na security, wako na kila kitu, lakini wewe unaenda kumvamia mwenzako eti kwa sababu amesema one term. Unaenda kumvamia mwenzako eti kwa sababu amesema Ruto must go. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na habari zaidi za kuwafahamu.